Mtanange unaendelea, mtanange unaendelea. Ilikuwa kwa hivyo. Bosi akaniambia Diamond zungumza. Nikamwambia Bosale, nikizungumza sasa hivi turudiane, nitakuwa nadanganya. Kwa sababu gani? Tumetengana hapa muda kama miezi 5. Ye, mimi sasa hivi nimekuwa na mambo yangu na yeye amekuwa na mambo yake. You never know, bado ana mahusiano yake. Lakini mimi kuna nikawa tena kulami na kulahamisa. Nikamwambia kwa hiyo
Okay.
ngoja naendelea, nikamwambia kama ukisema tuendelee na mahusiano labda pengine mimi nikisema nikubali nitakuwa ni muongo.
Nakubali.
Kwa sababu gani? Kwanza lazima tujue tatizo letu lilianzia wapi. Nikasema tatizo la mambo yote kati yangu mimi na Bi Zari, yeye anakaa South, mimi nakaa Tanzania. Namwambia rudi tuishi Tanzania, hataki kuishi Tanzania. Unavyonipa distance ya miezi 2 miezi 3, mimi kibinadamu kama mwanaume siwezi. Yaani mimi sina yani, umeelewa?
Shughuli.
Kwa hiyo nakutana vishawishi vingi, star bado kijana, damu inachemka.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unakaa mbali, yani inakuwa tatizo. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm. Mm.
Ilivyotokea paka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini, mimi sikudanganyi, mimi naambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sijai kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sijai kuacha na mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo, napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia namchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mwenzangu. Mm.
Yaani mimi niko hivyo. Sikwambii kama nenda, ila nitakupiga matukio hayo ambapo mwisho wa siku mwenyewe anaona.
Mm. Akufukuzia kwambia toka.
Alafu sijawahi kumkatazia kuona watoto wake or to speak to them. I remember giving you the nanny's numbers, the boys' numbers at the house. If you ever needed to call the kids anytime, you would. You've never called the nannies. The couple of times that the boys tried to get hold of you, you would never answer the calls. Even if they sent you messages to say, Tiffah is crying, she needs you or whatever, you would never answer their messages. And it got to a point where you literally blocked them. Then your mom kept calling, because she loves the kids, until at one point you told her to stop calling because she screenshots and then she posts and it makes you look bad because you're not doing your part. It looks like your mom was doing the most. So eventually she calls again to say, you know what, doesn't matter what he says, I miss my grandkids, I'm going to speak to them. I never stopped you from calling your kids. You have all the numbers, so don't blame.